Tayari imekwisha timia saa 10:30 jioni siku ya Ijumaa. Tumekutana tena katika kipindi cha Hadithi Club. Leo upo nami Amani Suleiman, lakini sipo peke yangu, nipo na katika kipindi hiki cha Hadithi Club, bila kumsahau Auntie Teddy akiwa na watoto, ambapo ataenda kuwasimulia hadithi nzuri sana.
Are nzuri.
Karibu uweze kumsikiliza pamoja na kumwangalia.
Hamjambo watoto wazuri? Hatujambo. Shikamoo shangazi. Marahaba, mambo? Poa. Habari za masomo? Nzuri. Natumai watoto wa majumbani hamjambo. Unganeni nasi katika kipindi hiki mkipendacho cha hadithi. Hadithi, hadithi. Hadithi, njoo utuelimishe na utuburudishe. Hapo zamani za kale palikuwa kuna baba mmoja na mke wake pamoja na mtoto wao mmoja. Mtoto wao alikuwa anaitwa Kiagi. Mama Kiagi siku zote alikuwa anapenda kumuhusia mwanaye, kwa sababu yule mama alikuwa ni mtu aliyekuwa anaishi kwa unyenyekevu, ana heshima. Kwa hiyo alitamani mtoto wake pia aweze kuwa ni mnyenyekevu anayeheshimu watu. Na mara kwa mara alikuwa anamwambia mwanaye kwamba jamii hii huwa ina mambo mengi. Kwa hiyo ukitaka kuishi vizuri mwanangu, huna budi kuishi kwa heshima pamoja na unyenyekevu. Ukitumwa unatakiwa uende haraka, uwahi kurudi, usianze maneno mbalimbali ambayo yanaweza kukuletea wewe kutosikia yale ambayo unaambiwa. Hiyo nchi waliokuwa wanaishi mama Kiagi pamoja na baba Kiagi, kulikuwa kuna ukame sana na shida mbalimbali ambazo walikuwa wanakumbana nazo, na hata sehemu za kupata mboga kama gurio ilikuwa iko mbali sana, na mara nyingi ilikuwa inapatikana mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo mtu akihitaji mahitaji lazima asubiri siku ile ya gulio ndipo atanunua vitu vyake vyote ambavyo vitamtosheleza kwa muda ule. Na vitu ambavyo vilikuwa vinapatikana kule labda ilikuwa kama ni mboga, vitu vya nyumbani kama chumvi, chumvi zile za mawe mawe ndio zilikuwa zinapatikana kwenye hilo gulio, na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinawakidhi katika mahitaji yao. Siku moja kulikuwa kuna gulio ambapo mama Kiagi alihitaji kupata vitu muhimu. Aliona kwamba sasa hivi yeye alikuwa na umwaumwa, afya yake haikuwa nzuri, na kwa sababu mwanaye Kiagi alikuwa ameshamzoesha kuishi vizuri, kuwa mnyenyekevu pamoja na heshima. Kwa hiyo akaona kwamba pamoja na kwamba afya yangu sio nzuri, ni bora nimwagize Kiagi aende kule gulioni akanunulie hivi vitu. Kwa hiyo hela aliyokuwa ameipata akamwagiza, akamuita vizuri mwanaye Kiagi, akamwambia, mwanangu, naomba uende kule gulioni ukanunue mboga, chumvi na vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinamwezesha yeye katika mahitaji yake. Na kwa sababu Kiagi alijua kwamba mama yake anaumwa, kwa hiyo alikuwa hana budi kwenda haraka ili awahi kuja kurudi, ili awe anamwangalia mama yake kwa kila atakachokuwa anahitaji, awe karibu naye. Basi kwa sababu ilikuwa ni mbali, gulio lenyewe lilikuwa ni mbali sana, Kiagi alianza kukimbia huku anaimba na kutaja vile vitu ambavyo ameagizwa na mama yake. Na vitu alivyokuwa ameagizwa ni pamoja na mboga, chumvi na viungo vingine vile na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinahitajika katika familia yao. Basi wakati anaendelea kuimba alifanya vile ili asije akasahau vitu ambavyo alikuwa ameagizwa na mama yake. Ninyi mngefanyaje watoto wazuri? Kwa mfano mmeagizwa na mama yenu ama na baba zenu, ili msije mkasahau, mtafanya fanyaje ili mkifika kule mnaanza tu kutaja vizuri? Ehe, shangazi.
Ningeimba kama Kiagi.
Ungeimba kama Kiagi jamani, vizuri sana watoto wazuri. Kumbe mna akili, hebu wapigieni makofi. Lakini sasa watoto wazuri, niwaambie kwamba Kiagi enzi hizo alikuwa hajawa na umri wa kuweza kwenda wapi? Shule. Kwa hiyo alikuwa hawezi kufanya nini? Kuandika wala kusoma. Kwa hiyo alikuwa anafuata yale maadili aliyokuwa anamwambia mama yake, uwe mnyenyekevu, uwe na heshima. Kwa hiyo Akaona kwamba ili nisisahau hivi vitu ni bora nifanye nini? Niimbe. Basi akaenda. Kama nilivyowaambia watoto wazuri, gulio lilikuwa ni mbali sana. Kwa hiyo kabla hajafika gulioni alikutana na baba mmoja. Baada ya kukutana na yule baba alitaka kumuuliza mambo kadha wa kadha. Mojawapo yale kwamba alikuwa anataka kumuuliza, alikuwa anataka kuelekezwa wapi? Gulioni. Kumbe naye alikuwa anaenda huko huko gulioni. Basi akaanza kumuuliza, Kiagi naye akaanza kumwelekeza, akamwambia kwamba mimi mwenyewe pia ninaenda wapi? Gulioni. Kwa hiyo kama unataka ni bora unifuate. Lakini kwa sababu Kiagi alikuwa hawezi kutembea na ana haraka ili ya kuweza kumwahi mama yake aliyokuwa anaumwa. Kwa mwendo wake ulikuwa ni mbio, watoto wazuri, alihakikisha kwamba anaenda mbio ili asije akachelewa kurudi. Basi akamwacha yule baba, na kwa sababu alikuwa ameshamuelekeza yeye akamwacha akaanza mbio. Alivyokuwa anaenda mbio akuacha kutaja yale mahitaji aliyokuwa ameambiwa na nani? Na mama yake, watoto wazuri. Lakini alipofika gulioni, kwa bahati mbaya alikuwa amesahau kitu kimoja, kutokana na kwamba yule baba baada ya kumuuliza akawa kitu kimoja cha msingi akawa amekisahau. Alivyofika akanunua vile vitu vingine, chumvi, ikiwemo ile chumvi ya mawe ndio ilikuwa inapatikana sana kwa kipindi hicho. Akanunua na vitu vingine ambavyo mama yake alikuwa amemwagiza. Alivyonunua vile vitu vyote akawa ameondoka kurudi nyumbani, na hakutaka kusimama njiani wala kutembea kwa sababu alijua atachelewa. Yaani alikuwa ni mtoto mnyenyekevu sana, mwenye heshima, kiasi kwamba alijua kwamba akichelewa anaweza akakuta mama yake ana hali mbaya. Kwa hiyo watoto wazuri alihakikisha anakimbia. Alipofika nyumbani alikuta mama yake amejilaza chini pale. Akafikiri labda mama yake amezidiwa, lakini mama yake akamtoa wasiwasi kwamba hana hali mbaya sana, ila alikuwa anamngoja yeye kumletea vile vitu. Alipofika pale alianza kumtolea vile vitu vyote alivyomuagiza. Lakini baada ya mamake kuviangalia vile vitu vyote, watoto wazuri, alibaini kwamba hakuna mboga aliyokuwa amemwagiza na ndio ilikuwa ya msingi sana. Kwa hiyo mboga ile hakuweza kuinunua. Baada ya kukuta hana mboga, mamake akamwambia, mwanangu, umejitahidi sana na umewahi kurudi, lakini kitu kimoja cha msingi hujakinunua. Na sasa Kiagi alikuwa amerudisha change pamoja hela alizokuwa amepewa, alikuwa amerudisha change akampa mama yake. Na baada ya kumrudishia mama yake ile chichi, ndo akaangalia kwamba ndo maana hukununua nini mboga. Sasa mboga haipo mwanangu, tutafanyaje? Hebu niambieni watoto wazuri, ninyi kwa mfano ndo mmeagizwa hivyo afu mmeacha kitu cha msingi sana, mtafanyaje? Shangazi pale, utarudi kununua. Mwingine utafanyaje? Shangazi hapo
Tarudi kununua tena.
utarudi kununua tena. Mwingine mwenye jibu tofauti utafanyaje? Ehe.
Ningetafuta kama maeneo tunayokaa karibu kama yana mboga.
Kama yana mboga. Sasa pale hakukuwa na mboga enzi hizo, watoto wazuri. Kama nilivyowaambia kwamba gulio lenyewe lilikuwa linapatikana mara moja kwa mwezi, na sasa ndo sasa amesahau. Je, atafanyaje? Mwingine mwenye jibu tofauti. Wajomba mko wapi jamani, wajomba? Eh? Jamani msiniangushe wajomba. Ehe, mjomba mtoto mzuri.
Nitasikitika.
Utasikitika vizuri sana, hebu mpigieni makofi. Vizuri sana watoto wazuri, kumbe mna akili sana, yaani ndio maana nawapenda. Yaani Kiagi naye alianza kusikitika, akaanza kulia, anaomba msamaha kwa sababu alijua alichokifanya sio sahihi. Baada ya kugundua kwamba alichokifanya sio sahihi, sasa analia. Mama yake akamwambia, sasa unalia nini? Mimi sijakuadhibu. Mimi nimekuambia tu umesahau kitu cha msingi. Na kama mlivyotoa wengine majibu kwamba mngerudi kununua, ndivyo ilivyokuwa kwa Kiagi. Baada ya kusikitika na kulia, alimwambia mama yake kwamba ngoja nirudi nikanunue mboga, kwa sababu tayari mama yake ana hali sio nzuri, alikuwa anaumwa. Kwa moja kwa moja akarudi tena wapi? Gulioni. Na kumbuka watoto wazuri, gulio lilikuwa liko mbali sana, ilikuwa inamchukua mwendo mrefu sana, lakini kwa sababu Kiagi alikuwa ni mnyenyekevu, ana heshima, akaanza tena kukimbia mbio. Yaani amekimbia safari ya kutaka hata kusimama mahali popote.
Alivyofika akakuta bahati nzuri wale wachuuzi bado wapo. Basi kumbe wakati sasa anakimbia vile, watoto wazuri, alikuwa ameshikilia hela yake mkononi na amekuta wachuuzi wapo, akaongea nao, akawa wamempa zile mboga, wakamwekea kwenye kapu lake. Baada ya kumwekea ili atoe hela, alijikuta hana hela, hela ile aliyokuwa nayo amedondosha. Haya, niambieni, wewe umerudi kule sokoni au gulioni, sasa umepewa mboga na hela umedondosha, utafanyaje? Niambieni, mngefanyaje? Shangazi hapo,
Ningerudi nyumbani.
ungerudi nyumbani vizuri. Mwingine shangazi pale,
Ningerudi kuitafuta.
ungerudi njiani ili uitafute kule, si ndio? Ina maana uhakikishe kwenye ile njia ambayo umepita uende taratibu ili uweze kuiona kama imeanguka. Lakini kama ukikuta na wengine walishapita, si itakula kwako watoto wazuri? Yawezekana kuna wengine wameshapita maeneo hayo wameiokota, si ndio? Na zamani ile ilikuwa ikidondoka watoto wazuri, ilikuwa ni rahisi sana kuokotwa na watu wengine. Ehe, mwingine mwenye jibu tofauti, mjomba hapo,
Ningemuomba.
ungemuomba, ukamuomba akupe bure au ufanye ungemuombaje?
Ningemuomba nikope.
Ungemuomba akukope. Alafu mama utamwambiaje?
Nitamwambia nilidondosha hela.
Ulidondosha. Je, kama ana nyingine atakuelewa? Hapana. Vizuri sana. Hebu wapigieni makofi wote waliojibu. Vizuri sana watoto wazuri. Yaani ndio maana nimewaambia kwamba nawapenda bure kwa sababu ninyi nyote mna akili. Yaani mnajibu majibu ambayo ni sahihi kabisa. Yaani kwa Kiagi pia alianza sasa kulia, anasikitika, hana msaada wowote, anatamani amuombe yule baba ampe ili yeye atamrudishia nini? Hela. Sasa wakati analia akamwambia kwamba nimedondosha hela. Yule baba ndipo akaanza kumuhoji alivyomwambia kwamba umedondosha nini? Hela. Akamuuliza, kwani we unatoka wapi? Akamweleza anakotoka. Akaanza kumuuliza baba yako anaitwa nani? Akamtajia kwamba baba yangu anaitwa Baba Kiagi na mama yangu anaitwa Mama Kiagi. Unajua tena watoto wamezoeleka kusikia jina ambalo tunaita mama fulani au baba fulani ndilo hilo hilo analotaja. Sasa kwa bahati nzuri watoto wazuri, Mama Kiagi alikuwa anafahamika sana, ni mtu aliyokuwa mpole, mnyenyekevu, yani alikuwa na huruma, akikutana na mtu yeyote lazima atamsaidia. Na kwa bahati nzuri baada ya kumtaja Mama Kiagi, yule baba mchuuzi alikuwa anamfahamu nani? Baba Kiagi na Mama Kiagi wote vizuri, ni watu ambao walikuwa karibu nao sana. Basi akamwambia kwamba mimi nitakupa hizi mboga, ukifika nyumbani utamweleza mama yako ama baba yako, siku nyingine ataniletea hiyo hela. Yaani kama alivyosema mtoto mzuri, kama kwamba angemuomba. Kwa naye baada ya kumuomba vile wameongea vizuri, akakuta anamfahamu, akamuona yule mtoto ni mnyenyekevu, wala sio mtoto ambaye alikuwa ni mkorofi mkorofi. Unajua mtu mkorofi ana sifa mbaya, lakini sasa kwa Kiagi watoto wazuri alikuwa ni mtoto mzuri, mtii, mwenye adabu. Ndio maana sasa alikuwa anafahamika pia kwa tabia yake ya utii pamoja na unyenyekevu. Kwa hiyo akampa ile mboga. Alivyofika nyumbani akamkuta mamake anasubiria ile mboga. Ndipo akamweleza kwamba mama, nilipokuwa nakimbia kwa bahati mbaya nimedondosha nini? Hela yangu ya mboga uliokuwa kunipa kwenda kununua mboga. Basi hapo hapo Mama Kiagi akamuuliza, sasa umefanyaje mwanangu, mbona umerudi na mboga? Ndipo Kiagi akamweleza mama yake kwamba baada ya kuwa nimepoteza ile hela nilianza sasa kulia pale, nikawa sina, najua kabisa hapa nyumbani nimekuacha unaumwa, tutafanyaje? Lakini kwa bahati nzuri yule baba au mchuuzi aliyokuwa anauza mboga kaniuliza na akawa anakufahamu, ndipo amenipa hii mboga, akaniambia kwamba siku nyingine mkipata mtampelekea hela yake. Kwa kweli mama yake alimsifu sana Kiagi, akagundua kwamba kumbe ni mtoto alokuwa anasikiliza, anashika maadili alokuwa siku zote alikuwa akimwelekeza kwamba katika jamii kuna mambo mengi. Kwa hiyo mtoto mzuri unatakiwa uishi kwa unyenyekevu, kwa adabu pamoja na utii. Ina maana Kiagi angekuwa ni mtoto mkorofi ambaye akikuta watoto wenzake wanacheza huenda anawapiga ama anawafinya, asingeweza kupewa ile mboga. Na pamoja utii wake ndio ulikuwa mfanya uliompelekea yule mchuuzi kumfahamu, kwa sababu mtoto siku zote katika jamii ndio anaweza kufahamika. Maana bila mtoto akitaja jina la mama fulani, na kwa sababu huyu mtoto huwa Anazunguka labda kucheza pamoja na watoto wenzake na kwa utii alokuwa nao, kwa hiyo ni rahisi sana kumfahamu. Kwa yule baba akamheshimu, akamfahamu, akaona kwamba ni bora ampe mboga ili watoto hawa pamoja na mama yake wasije wakaenda kulala njaa. Na kumbuka watoto wazuri, gulio lilikuwa ni mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo akikoswa ile siku hawezi kupata tena vitu kama hivyo. Ina maana walikuwa na mzunguko, wakitoka hapo wanaenda maeneo mengine kadha wa kadha. Basi alivyokuwa pale, mama yake akamhudumia vizuri, akamshukuru na akampongeza kwa utii na nidhamu aliyoionyesha. Baada ya muda si mrefu sana, baba yake Kiagi alijitahidi kuhakikisha anazunguka kila mahali, maana alikuwa anapenda kulimalima, na kwa sababu kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha kiangazi sana, hela ilikuwa ni ngumu sana. Kumbuka watoto wazuri, zamani kupata ile walikuwa wanaita senti 5 ilikuwa ni kazi sana. Yaani mpaka uzunguke ufanye kazi nzito sana, ama uzunguke katika ile mizunguko ya kufanya biashara, ile maana biashara yenyewe ilikuwa ni ile ya kubadilishana. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hali ilikuwa mbaya ya ukame, ilikuwa ilimpelekea muda mrefu sana kuhakikisha kwamba anapata ile hela. Na baada ya kuipata alimtuma Kiagi vizuri, akamwelekeza pale alikokuwa anakaa, akapeleka ile hela. Baada ya yule mchuuzi kumuona Kiagi, kwa kweli alifurahi sana na alishukuru na alimpongeza sana kijana yule kwa ujasiri mwingi alokuwa nao, wa kwanza kujitoa muhanga kuja kurudisha ile hela yake. Wengine angeacha tu labda baba yake ndiyo apeleke, lakini kwa sababu Kiagi yeye ndo alikuwa ameweka mkataba na yule mchuuzi, kwa hiyo alikuwa ana budi kuhakikisha kwamba anairudisha ile pesa yeye mwenyewe. Kwa baada ya kupeleka ile pesa, yule mchuuzi alimpongeza sana, akamsifu, akamwambia siku zote, akazidi kumuhimiza kwamba siku zote unatakiwa uishi kwa unyenyekevu na kwa heshima ili uweze kuwa na mafanikio makubwa katika maisha yako. Kwa hiyo Kiagi alionyesha mfano mzuri sana ambapo ulimpelekea yule mchuuzi kumsifia na kuwataka watoto wengine wote waishi na tabia kama ya Kiagi, wawe ni wanyenyekevu, wawe wenye adabu pamoja na ujasiri. Ina maana ukionyesha ujasiri pamoja na bidii na kuwa makini, watoto wazuri, unaweza ukafanikiwa katika mambo yako, masomo yako na hata maisha yako kwa ujumla. Na hadithi yetu imeishia hapo. Ehe, hadithi yetu inatufundisha nini watoto wazuri? Shangazi hapo.
Tuwe na heshima kwa wazazi na kwa watu wote.
Vizuri sana mtoto mzuri, hadithi yetu inatufundisha tuwe na heshima kwa wazazi pamoja na watu wote. Watoto wazuri, hakikisheni kwamba unapokuwa unawaheshimu wazazi wako, pia kumbuka kuwaheshimu watu wote. Ina maana ukianza kuwadharau watu wa pembeni unapokuwa unapata matatizo, hawatoweza kukusaidia kwa sababu wewe heshima yako iko tu nyumbani kwenu. Ukivuka nje ya nyumbani kwenu wewe hauna heshima. Kwa hiyo watoto wazuri, kumbuka kuwa na heshima kwa watu wote, wakubwa kwa wadogo. Uwaheshimu watu wote bila kujali huyu ni nani. Tumemuona Kiagi alivyokuwa na heshima, amekutana njiani na baba asiyomjua, lakini baada ya kumuuliza alianza kumwelekeza vizuri, na alipopata matatizo aliweza kusaidiwa kwa sababu ya heshima yake na utii aliokuwa nao kwa watu wote. Ina maana angekuwa ni mkorofi, siku hiyo angerudi nyumbani, angeenda kuadhibiwa, asingepata msaada wowote ule. Ehe, mwingine hadithi inatufundisha nini watoto wazuri? Mjomba hapa.
Tuwe wawazi tunapokosea. Hongera. Hoteli.
Vizuri sana mtoto mzuri, hadithi yetu inatufundisha tuwe wawazi tunapokosea. Ni kweli kabisa mtoto mzuri. Unajua unapokuwa umekosa, ukiwa muwazi, ukatambua kosa lako, ukamweleza mtu aliyopo, sio uanze kusema uongo, ni rahisi sana kusamehewa na kusaidiwa. Lakini ukianza kusema kwamba mimi unajua hela nilikuwa nayo, sijui hata nimeiweka wapi, sijui nini na nini, kumbe umedondosha. Na pale tumemwona Kiagi alivyofika nyumbani baada ya kusahau Kile kitu. Alimweleza mama yake vizuri kwamba kweli mama, nimekosa lakini nitarudi kwenda kununua. Kuna watoto wengine wanapokuwa wanakosa ama wamefanya jambo ambalo ni tofauti, wanaanza kufanya nini? Kusema uongo tofauti na lile jambo alilolitenda. Kumbuka uongo, watoto wazuri, huwa linaleta nini? Linaleta nini? Na matatizo mbalimbali unaweza ukayapata kutokana na uongo. Kwa hiyo wewe kuwa muwazi, kila mtu anaweza kukusaidia kwa sababu wewe umeonyesha nini? Uwazi wako. Ni kweli umepoteza, labda hii hela ikipatikana nitakuja kufanya nini? Kuirudisha. Kuliko kuanza kuacha, unashindwa kupata msaada huku nyumbani, wanakutegemea wewe, wanakusubiria wewe ili waweze kupata nini? Chakula ama mboga ama kitoweo. Lakini ukianza kujificha, yawezekana Kiagi angeanza kufanya nini? Kucheza huko gulioni mpaka akarudi jioni, huku mamake kamwacha nyumbani anaumwa amelala. Ina maana asingeleta msaada wowote. Kwa hiyo uwazi wako mtoto mzuri ndio utakaoweza kusaidia wewe uweze kupata nini? Msaada. Kuna wengine ni wasamaria wema, wakikuona una tatizo wanaweza kufanya nini? Kukusaidia. Kwa hiyo unapokuwa hata unasoma huko shuleni, una shida yoyote mtoto mzuri, usije ukaanza kufanya nini? Kujificha. Kuwa tu muwazi, mimi jamani, kwetu ni hivi na hivi na hivi. Kwa kweli hata kuja hapa nauli yenyewe sipati vizuri, kutokana labda naishi na wazazi wangu hawana kipato, ama ninaishi na mjomba wangu, mjomba wangu mwenyewe ananilea lakini hali yake sio nzuri, ama nashindwa kupata madaftari, siandiki kutokana kwamba sina madaftari. Yawezekana wewe ni mtoto yatima. Kwa hiyo unapokuwa muwazi, huyu mwingine aliyoko karibu na wewe anaweza kufanya nini? Kukusaidia, kuliko kuanza kujificha, unakaa kimya, matatizo unayo chungu mzima, lakini upati msaada wowote ule. Lakini unapoanza kusema tatizo lako, una maana unakuwa wazi. Hata kama ulikuwa hujui kusoma, unamwambia tu kwamba mwalimu, kwa kweli mimi sijui kusoma. Mwalimu huyu atachukua jukumu lake ili aweze wewe kukuelekeza, kuhakikisha kwamba wewe unafahamu nini kusoma na kuandika vizuri. Walimu hapo kwa ajili yenu. Kwa hiyo msianze kujificha mkaona aibu kana kwamba mnatenda dhambi. Kwa hiyo ninyi kuweni wazi ili muweze kusaidiwa, hatimaye muweze kufikia nini? Malengo yenu mliyokusudia. Ninyi mnahitaji kukua katika jamii nzuri, mnahitaji kupata malezi mazuri, kwa hiyo mnahitaji pia kupata msaada ili muweze kufikia nini? Malengo yenu.
Baada ya kusikiliza hadithi, na sasa twende tukasikilize ujumbe wa leo.
Watoto wazuri, na sasa tusikilize ujumbe wetu wa leo. Watoto wa majumbani pia tunawasihi kwa makini msikilize ujumbe huu wa leo. Watoto wazuri, hakikisheni mnakuwa makini ili muweze kufanya vizuri katika mambo yenu. Kwa mfano, unapokuwa unafundishwa darasani bila kuwa makini na kufanya kwa bidii, watoto wazuri, utakuwa hautojifunza kitu chochote. Kwa hiyo unapokuwa unaagizwa hata kitu chochote, hakikisha unakuwa makini ili uweze kufanya nini? Kufanya lile jambo vizuri kwa ufasaha zaidi. Ina maana usipokuwa makini unaweza ukajikuta hata huko kwenye mtihani ukashindwa kukumbuka vile vitu ambavyo umevisoma nyuma. Lakini ukiwa makini, yani hautakuwa mwepesi wa kusahau sahau. Kwa hiyo hakikisha mtoto mzuri unakuwa makini ili uweze kufikia malengo yako uliyo yakusudia. Watoto wa majumbani tunawapenda. Kwa yoyote mwenye maoni, una hadithi ama umependa hadithi yetu iliyokwisha pita, tuandikie kupitia anwani zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Watoto wazuri, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tuonane tena wiki ijayo, siku na wakati kama wa sasa. Kwa elini.
Mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Hadithi Club. Ulikuwa nami rafiki yako Allen Zuhuri
pamoja na Amani Suleimani. Usikose kuangalia Watoto Wetu Live Show kinachokujia kila siku za Jumamosi kuanzia saa 3 mpaka saa 4. Asanteni na kwaherini.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, Simborit 8545, Mega Simbo FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.